Ujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni wiki mpya. Mungu amelinda, ametuhifadhi, tumefika mbali, tumefika ambapo nasema happy new week. Wali gani katika kila jambo tumshukuru Mungu, maana ndiye muweza wa yote. Karibu tuende kwa pamoja katika sehemu yetu ya himizo hii leo, na ningependa tufike kikomo mwa yale ambayo tumekuwa tukijifunza kwenye kitabu cha Mwanzo. Tumekaa hapo katika kitabu cha Genesis kwa muda, lakini basi nahisi kwamba tutafika mwisho leo, na tumeongea mengi, sitaweza kufanya recap ya yote, lakini basi tulikuwa naongea kuhusiana tu na Adamu na Hawa ama na Eva, ambapo basi kuna mambo yalifanyika na kadhalika. Na ningependa basi tuende kwa the gist tumalizie leo. Na last time of course tulikuwa naongea kuhusiana na Mungu anauliza kwamba uko wapi. Kuna watu ambao tulikuwa tunahudumu, watu ambao tulikuwa tumejitolea kwa kazi ya Mungu, lakini tumefika mahali tumefifia katika utendakazi. Tumefika mahali tumefifia katika kujitolea kwa kazi ya Mungu. Ndiposa Mungu akawa anauliza katika kipindi kilichopita, na bado anauliza uko wapi? Wewe, si kwamba uko wapi wapi eneo, lakini uko wapi katika huduma? Uko wapi katika kazi yake? Uko wapi katika kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu? Uko wapi? Kuna watu walikuwa na support kazi ya Mungu sana. Ungepata hela unafikiria kuhusu nifanye nini kanisani. Lakini sasa hivi ukipata hela unasikia hata kutoa tithe ni mzigo. Mungu tusaidie. Anyway, kama ulikosa sitarudia yote ambayo tulijifunza on Friday last week, kwa hivyo sitarejelea pale, bali kila ambacho nakusihi ni kwamba kama ulikosa, tafuta tu kwenye mtandao wetu wa YouTube. Hii ni Victor Mandala YouTube channel, Victor Mandala YouTube channel. Kwa hivyo ukiandika tu Himizo na Victor Mandala, alafu utaangalia, utapata moja kwa moja, search pale utapata moja, alafu angalia ile ambayo tuliweka last Friday. Ile ambayo the previous one last Friday itakuwa vema zaidi, ndio usiachwe nyuma. Kwa hivyo la mno hakikisha kwamba umesubscribe. Ukishapata channel hii, subscribe ndio usiachwe nyuma. Ili number one, kuna neno subscribe hapa chini, just click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell kwa hapa chini, just click it. Alafu ukishafanya hayo matatu, in case utaweka ujumbe wowote kwenye mtandao huu, YouTube channel hii, utakuwa notified through the Gmail account ambayo umepeana. Na kando na hayo, copy the link and share, make comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Naam. Na kwa wale ambao wangependa kusemeza nami, tuombe kwa pamoja, tusemezane. Nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Unaweza tumia nambari hiyo kama unahitaji la maombi, ama pia ungependa kuwa baraka kwa ministry hii ni sawa, ama vile vile pia una comment au swali, maoni kwa ujumla, bila shaka nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Naam, niruhusu tuenende pale kwa pamoja. Nilikuwa nakwambia kwamba twaelekea kufika ukingoni mwa funzo hili katika kifungu hiki. Sura yake ya 3 kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 3 verse, tuanzie mstari wa 8 na leo niruhusu tuende hadi mstari wa 12. Genesis chapter 3 from verse 8 to verse 12. Maandiko yanasema vipi? Jioni wakati wa kupunga upepo, huyo mwanamume na mkewe wakasikia hatua za Mwenyezi Mungu akitembea bustanini, nao wakajificha kati ya miti ya bustani, Mwenyezi Mungu asipate kuwaona. Lakini Mwenyezi Mungu akamwita huyo mwanamume, uko wapi? Naye akamjibu, nimesikia hatua zako bustanini, nikaogopa na kujificha, maana nilikuwa uchi. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Huyo mwanamume akajibu, mwanamke uliyenipa akae pamoja nami ndiye aliyenipa tunda la mti huo, nami nikala. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa ajili ya wema wako. Nasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu unayeweza yote. Baba, nakushukuru kwa neno lako asubuhi ya leo. Nena pamoja nasi, nena na hali zetu. Baba, tukosoe, tuongoze, Baba turekebishe na uenende pamoja nasi. Baba, nakushukuru. Baba, nitumie upendavyo na jiachilie kwako. Roho Mtakatifu, shika usukani, napungua uzidi kuongezeka zaidi, nitumie kama chombo tu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam. Napoangazia pale katika kitabu cha Mwanzo, tupate kutambua kwamba Ilifika wakati, of course tumeongea kuhusu hadithi hii na najua naielewa, ni wakati Adam na Eve walifika mahali wakakula tunda ambalo basi walikuwa wamekatazwa na wakawa wamejificha kwa sababu wako uchi. Tumejifunza mengi kuhusiana na hayo, lakini basi napotafakari juu ya hili napata kutambua kwamba naam, walijificha kwa sababu yes, lakini ukiangalia vizuri walifika mahali Mungu akaja, ametokezea kule, wanajificha, alafu anaita, hey, uko wapi Adamu, uko wapi? Adamu naye akatokelezea akasema tumejificha ili usituone uchi wetu. Na anaposema hivyo, unajua nilikuwa nasema juzi kwamba unajua mtu ambaye wamekuwa wakikaa pamoja akiwa hivyo kwa muda mrefu, alafu ndio anasema ako uchi, unashangaa amegundua vipi ako uchi na amekuwa hivyo all through. Na nikawa naangalia mtoto ambaye ama mke ambaye ama mme, wanandoa, nikawa naangalia wanandoa ambao wamefika mahali, samahani pale, wanandoa ambao wamefika mahali wamekuwa kwa pamoja. Kwa mfano wameenda kwa bafu kwa pamoja, alafu baada ya kutoka kwa bafu kwa pamoja, ni wanandoa, ni mume na mke. Alafu anafika mahali akishakuja pale nje anaambia mume wake, fanya hivi, unaweza toka hapa bedroom kidogo, nataka kuchange. It sounds funny. Now, kwa hivyo basi napoangalia pale, Mungu akajua something is not right. Na hivyo ndivyo tunafika mahali we reason with things mpaka hata mtu anafika mahali, hata Mungu mwenyewe anajua tu hapa hii wanafanya hivi kwa sababu ya makosa ambayo amefanya. So hata ndivyo polisi hushika watu. Unafika mahali unajishuku tu mwenyewe, alafu unajulikana something is not right. Anyway, tusiende kule, sitaki kurudi kule. Kwa hivyo basi napoangalia wakafika mahali Mungu amekuja mwenyewe, Mwenyezi Mungu amekuja, alafu anauliza Adamu tu, kwa sababu Adamu ndio kichwa pale. Anamuuliza Adamu, mbona hakuuliza Eva? Maana aliuliza Adamu, ndio aliweka Adamu kama kichwa pale. Anamuuliza, kwani umekula tunda? Acha nisome pale mstari wake wa 12, natumai verse 12. Naam, verse 11. Mwenyezi Mungu akamuuliza, nani aliyekuambia kwamba uko uchi? Je, umekula tunda la mti niliyokuamuru usile? Jibu hapo, hata akiwa ni wewe unayenitizama, jibu hapo ni ndio au la. Ni kusema yes. Alafu hata kama nikuelezea vitu zako, unaambia I'm sorry, nilikula na ulikuwa umenikataza, I'm sorry, nilikula. Kwa sababu si kwamba hukula, si kwamba ulifinyiwa kwa mdomo, ulipewa ukala mwenyewe. Lakini ndio huyu anajibu isivyofaa. Na nikawa natambua kwamba vile wengi huwa tunakosea, vile wengi huwa tunakosa kupata baraka zetu, vile wengi huwa tunaanguka mtihani. Umeenda kwa mtihani, wengi wetu ambao huanguka mtihani, tunaanguka mtihani si kwa sababu hatujui, ni kwa sababu hatujibu. Hatujibu swali. Tunajibu vitu ambavyo tunajua, tunasema vitu ambavyo tunajua. Unaweza kuwa your answer is correct, lakini haujibu swali. Whatever you are saying, whatever you are arguing is correct, but haujibu swali ambalo umeulizwa. Mwalimu anaweza akaongea kuhusu Pythagoras theory. Badala uongee kuhusu hiyo Pythagoras theory, unaweza kuongea kuhusu BODMAS. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Anaongea kuhusu hisabati, ujibu hisabati, na wewe unaongea kuhusu physics, unajibu physics, kila ambacho unaargue kuhusu physics na kadhalika. It's right. Maybe it might be right, but ameuliza kuhusu hesabu, mbona unaongea kuhusu physics? Kwa hivyo basi hapo ndipo wengi twafika twachemsha, hatujibu swali. Wengi wetu hatujasamehewa kwa sababu hatujibu swali. Badala ya kujibu swali tu accept, admit kwamba I've made a mistake, alafu naomba msamaha. We are not ready to admit. Kuna ndoa nyingi ambazo zimevunjika, kisa na maana ni kwa sababu kuna watu ambao umekosea mme wako, umekosea mke wako, anapokuuliza instead of admitting useme mke wangu kabisa hilo sikujua, ama I'm sorry, nakubali nimefanya mistake, nisamehe. Do you know, alikuwa anafika tu mahali anasema please just accept and apologize. Kuna tu mtu ako ready tu, lakini ndio huyu unaweka visababu ambavyo akiangalia it doesn't add up, anaona tu ni uongo, unanichapa uongo, unakataa kujibu swali. Ni wangapi ndoa ziko na issues kwa sababu hawakujibu swali? Ni wangapi sasa hivi wamefutwa kazi kwa sababu hawakujibu swali? Umeenda umechukua pesa umetumia vibaya, alafu baada ya kuaccept useme nilitumia vibaya pesa, nisamehe, ama wanikate kwa nakubali wakate kwa salari yangu. Unafika mahali hutaki kuadmit, yani umekataa kata kata. Wengi tunaanguka mtihani kwa sababu hatujibu swali, si kwa sababu hatujui. Tunajibu vitu zenye tunafikiria, tunaelewa swali kivyetu. Wengi tunavunja ndoa zetu kwa sababu hiyo. Wengi tunakosa kusema kwa wokovu kwa sababu badala ya kwenda hata tunakosa kuokoa, Mungu anakosa kutusamehe. Haujasamehewa dhambi zako kwa sababu unaulizwa hivi. Angalia Adamu anaulizwa vizuri, umekula tu, je, umekula tunda la mti ambao nilikuamuru sile? Aseme tu ndio ama hapana.
Alafu kama kuna explanation ya kwake aelezee after. Hajibu hilo, anasema ni huyu mwanamke, anaweka lawama. Wangapi wetu ambao hata pale ambapo tunafanya kazi, chochote kifanyika kiovu, we are not ready to admit kwamba it has happened under my watch and I've made a mistake and I'm ready to correct it. We don't want to accept that. Tunaweka tu vilawama hapa hapa na pale. Now, as much as tunaweza tukakosoa serikali sana, tunaweza tukaikosoa sana, lakini mistake ambayo unajua mara nyingi wanafanya kama wanasiasa, they don't want to accept any blame. Ukiangalia hii serikali utapata kwamba walifika mahali waliingia uongozini, niruhusu nitumie tu hilo makosa ambayo anaweza sema tu, wanaanza kulaumu serikali iliyopita, oh, serikali mpaka one month, one year down the line. Sasa si correct kile ambacho kipo. Utofauti wao na aliye marehemu Kibaki ni kwamba Kibaki aliingia, makosa yalikuwepo na akanyamazia na akacorrect na akafanya kile ambacho anaweza, lakini wanaingia wakilaumu serikali iliyopita. Na hapo ndio makosa yapo tu. Tukifika mahali tunaweka lawama kwa watu wengine, inamaanisha kwamba we are not ready to take responsibility and we are not ready to work. We are not ready to correct whatever mistakes that were there. Utasema tu hii serikali, enda hata kwa wabunge wetu. Wabunge wanafika mahali ambapo mbunge, badala mbunge akifika mahali anaona yule mbunge aliyenitangulia alianza kutengeneza hii barabara, kwa hivyo nikitengeneza watu watapeana credit kwake, kwa hivyo sitaki kutengeneza, nataka kuunda ya kwangu. Kwa hivyo ndio unafika mahali una blame, unasema ah, hii zao nataka kuunda yangu, nawe pia unaanzisha yako, inakwama katikati. So unapata pesa nyingi ambazo ni za watoza ushuru zinakwama tu kwa vitu hapa katikati, zinakwama tu, zinapotelea pote tu hapa. Mungu atusaidie. Tusiwe watu wa kupoteza tu mali ya watu ovyo ovyo, bali tuwe watu ambao tutafika mahali you own up. Sometimes si kitu ambacho umefanya. Kule majuu unapata kitu kimefanyika kwa ministry fulani. Unapata huyo waziri wa hiyo ministry si kwamba ni yeye ndiye alienda kusababisha ajali, lakini ni waziri wa barabara na kitu kimefanyika under his watch, ana resign. But hapa Afrika tunasema I rather die than resign. Hapo ndio tunakosea. Na ukienda kwenye maandiko, hapo inaweza kuwa ni political, yes, lakini ukienda kwenye maandiko utatambua kwamba the same thing happened na Adamu. Alifika mahali badala ya kuaccept aseme kweli, hata kama ni mwanamke ambaye unasema oh, mwanamke ambaye ulinipa alikuletea, si ulikula mwenyewe? Kwani alikuingizia kupitia kwa sindano ukilala? Alikuwekea chakula ukaamka asubuhi ukapata chakula kama umelala? Hapana. Alikupatia mwenyewe ukachukua na mkono wako ama mikono yako na ukaweka kwa kinywa chako ukakula, ukasikia ni tamu, ukameza. So mbona unalaumu huyu mwingine? Twafika mahali ambapo wanaume anafika mahali anafika mahali anapata mwanadada anampatia ujauzito msichana mdogo mwenye hajafikisha miaka 15, 18, alafu anasema unajua ni kuvaa kwake, anavaa vibaya. Kwani na wewe si uliangalia? Si ulivua trouser yako? Kwa hivyo unafika mahali unafanya vitu ambavyo tunataka tu kulaumu. Unasema siku hizi wasichana wa siku hizi wanarepiwa kwa sababu wanavaa vibaya. Hapana, si mambo na kuvaa vibaya. Ni kisababu natafuta tu, kwa sababu kwani na wewe si ulivua, kwani ulikuwa na manguo, si ulitoa manguo? Kwa hivyo unapata kwamba ni vitu ambavyo tunafanya, lakini hataki kubali mistakes. We like blaming each other, tunalaumiana tu. Mungu atusaidie tusio watu wa kulaumiana tu ovyo ovyo. Tunaweka lawama kwa wengine ili hali wenyewe tunalawama, lakini hatutaki kwetu, hatujioni sisi wenyewe. Na hapo ndipo twafika mahali hata hatusamehewi, twafika mahali ambapo hata hatusuluhishi, twafika mahali ambapo hatusongi mbele, twafika mahali ambapo ndoa zetu hatuwezi rudiana, twafika mahali ambapo tunakaa vile ambavyo twakaa. Mungu atusaidie kwamba tusio watu, Adamu alisema ni huyu mwanamke, tusio watu wa kuweka lawama kwa wengine. Tatizo ambalo limefanya wengi hata kusamehewa huwezi samehewa, kupata urejesho huwezi pata, kwa sababu twafika mahali ambapo ni kulaumiana tu na kadhalika. Mungu atusaidie that kama umekosea, kubali makosa, tubu. Mungu ni mwingi wa rehema na upendo, atakusamehe, atakurejesha kwake. Naongea na mtu ambaye ulikuwa unajitetea sana na kadhalika, ulikuwa unaona kwamba huna mistake. Naomba sasa hivi kwamba unaweza ukatubu, mwambie Bwana nisamehe. Najua kuna mtu ambaye unasema Victor, hapa nilikosea mke wangu na nikamdanganya nikakataa katakata. Hapa nilikosea mchungaji, hapa nilikosea Mungu. Basi wakati rudi kwake, tumwambie tu Bwana kabisa, hapa siku admit makosa, lakini nimeona kabisa nimekosea. Mungu nisamehe. Mungu nisamehe. Kwa hivyo uko pale, wewe ni mmoja wao, anasema kwamba Mungu nisamehe siku ya leo. Nataka kumrudia Mungu. Unataka kuokoka, unataka kupa maisha kwake Kristo. Rudia ombi hili pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako asubuhi ya leo. Natubu dhambi zangu zote na makosa. Kukana ambako nimekana, kukataa kukubali ambako nimekataa kukubali. Baba, natubu nisamehe. Nakubali nimetenda dhambi, naomba msamaha. Nifanye kuwa mwana wako. Liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante Yesu, maana naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya huyu mpendwa ambaye ameokoka. Bwana, naomba kwamba msimamishe imara katika wokovu, mwezeshe akapate kuenenda sawia na makusudi yako, maana najua kwamba Bwana una mpango mzuri na kila mmoja wetu. Asante Yesu kwa kuwa unatuwezesha sote. Kwa jina la Yesu Kristo, mwelekeze kwa kanisa ambalo atakuabudu kwa roho na kweli. Baba, msimamishe imara zaidi, mjaze kwa Roho yako Mtakatifu ambaye ndiye msaidizi wetu, akamsaidie katika kuishi kwa utakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Amen. Kama umerudia ombi hili, unaweza nitumia ujumbe wako, niambie kwamba nimeokoka leo, nimemrudia Mungu leo. Andika tu ujumbe wako vizuri na unitumie pale kwa nambari yangu ya simu na normal charge, sijui ni shilingi moja ama kwa nambari ya simu, ama pia unitumie hapa chini ya video hii, ama pia unitumie kupitia kwa WhatsApp. WhatsApp ni free so long as kwa mahali kuna wifi ama mtandao nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo niambie tu, sema naitwa Victor, niko Upper Hill, nimemrudia Mungu leo. Naitwa James, niko Kithyoko, nimeokoka leo. Andika tu hivyo, alafu nitumie kwa nambari yangu ya simu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu 0722 24 39 49. Narudia tena 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Na katika yote acha tumainie tu Mungu kwa kila jambo. Ni wapo basi ungependa pia kusupport ministry hii, uwe baraka kwa huduma hii, ungependa kusema Victor kunywa kikombe cha kahawa, ama huduma hii zidi kuendelea, uzidi kuwa baraka kwetu. Bila shaka Mungu akikuwezesha, unahisi ndani mwako, unaweza ukasupport ministry, usema kwamba niko na shika hii 1000 kunywa kikombe cha kahawa, shika hii 10,000, support ministry zidi kusonga mbele, ni sawa. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu kutumia pale ni 0722 24 39 49. God bless you, na usiondoke hapa kabla usubscribe. Na vile vile kwa simu hiyo unaweza, kama unahitaji la maombi, nitumie pale. Kama una maoni yoyote ama jambo lolote, comment yoyote, unaweza semezana nami pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko tu hapo kando, alama ya kengele, alafu copy the link and share, na weke comment yako hapa chini. Katika yote, wengi wamekosa kupata baraka zao, wengi wamekosa kupata kupita mtihani, wengi wamekosa kudumisha ndoa zao kwa sababu ya kukosa siri hii moja ambayo ni kuadmit na kuomba msamaha, ambapo wengi badala ya kujibu swali huwa tunajibu vyetu tu. Yaani badala ya kujibu swali unaropokwa tu na kujitetea. Mungu atusaidie tena zaidi. VMM nawapenda zaidi. Hadi next time. Shalom, God bless you. Subscribe, eh?